Kwenye tamasha la Fiesta mwaka 2019 Mtwara, kwenye dakika za mwisho mwisho kabisa, alijitokeza raia wa Japan aitwaye Ryuta Okamoto akiwa na gitaa lake, akaomba apewe nafasi ya kupanda kwenye stage kuimba. Lilikuwa ni ombi ambalo lilifanya waandaaji wawe wazito kidogo, lakini baadaye walimruhusu na kuwaacha wakishangaa alichoimba na hilo shangwe alilopigiwa.
I wish ningemwona Magufuli, nipige makofi, ongele hadharani. Yani Rais wa Muungano ya Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani?
AyoTV na MillardAyo.com zimefanya mahojiano na Ryuta. Pamoja na kwamba wengi wamemuita Mchina, Ryuta ni Mjapan aliyezaliwa Hiroshima na kuishi Tokyo baadaye. Anaongea Kiswahili vizuri kwa ufasaha, utadhani amejifunza kwa miaka, kumbe ni miezi tu.
Nilijifunza miezi miwili Japani, mwezi mmoja Dar es Salaam, kwa hiyo jumla miezi mitatu.
Ni nani alikuwa mwalimu wake wa Kiswahili?
Ni Mtanzania. Ndio, yuko Japani, ameolewa na Mjapani, amekaa miaka 20 na kitu, kwa hiyo anaongea vizuri Kijapani.
Anaitwa nani?
Anaitwa Esther.
Pamoja na kukifahamu vizuri Kiswahili kwa sasa, Ryuta anaendelea kujifunza pia na maneno ya mtaani kama vile baharia.
Baharia ni bahari. Bahari najua, baharia ni nini?
Sote tunatamani kufahamu kilichomleta Tanzania.
Niko ushirika wa JICA, ni volunteer wa JICA, afisa maendeleo wa halmashauri katika Songea vijijini.
Nyimbo kubwa alizochagua na kuonekana nazo kwenye majukwaa mbalimbali akiimba na kuzirudia ni Magufuli ya Harmonize na Iokote ya Maua Sama.
Nilikuwa natafuta nyimbo gani Watanzania wanapenda.
Wimbo huo wa Harmonize unasema natamani kumuona Magufuli. Ryuta anasema hayo sio maneno yaliyobaki kwenye wimbo tu, hata yeye mwenyewe anatamani kukutana na JPM.
Bado sijamuona. Nani, kwa mfano nilienda Lindi, kulikuwa na Mwenge, alifika lakini bahati mbaya tu hakufika uwanja wangu. Kwa hiyo natamani sana kumuona.
Kwa nini unatamani kumuona?
Nina miradi mingi kwa ajili ya jamii, halafu kazi inaendelea vizuri. Nimeshawaonesha nani watu wakubwa wakubwa, kwa mfano Rais mstaafu Kikwete na waziri mkuu na mawaziri mbalimbali, lakini bado nani rais mwenyewe bado sijamuonesha. Kwa hiyo kama ningepata fursa ya kumuonesha, nadhani atafurahi sana.
Pamoja na kwamba Ryuta alizaliwa Hiroshima na uraia wake ni wa Japan, anasema ameipenda Tanzania na kwa muda mfupi aliokaa hapa kuna vitu ameviona angependa pongezi zimfikie Rais Magufuli.
Kwa mfano mimi niko kijijini kabisa, kijiji kinaitwa Mpandangindo, Songea. Bado kijiji changu bado umeme haujafika, halafu maji pia sasa tunaendelea kutafuta, tunachota. Lakini kijiji kingine cha Songea, kwa mfano umeme umeshaletwa, maji pia wana bomba. Kwa hiyo naona muda mfupi tu miradi inaendelea vizuri. Kwa hiyo nataka kumpongeza hivyo hivyo.
Kwa jinsi alivyoipenda Tanzania, Ryuta anasema hata kuoa Mtanzania isingekuwa tabu, ila
Kama nisingekuwa na mke, nani mke wangu yuko Japani, kama nisingekuwa na mke, nawapenda sana wanawake wa Tanzania, nawapenda sana, lakini sasa atakasirika.
angetamani na mke wake ahamie hapa Tanzania wakae pamoja, lakini anavyoona haitowezekana.
Ana kazi Japani, anafanya kazi ya mwanasheria. Unajua mwanasheria ni mshahara mkubwa sana mara 25 yangu. Ningemwacha ingekuwa shida kweli. Kwa hiyo nitaongea naye tu, lakini napenda sana kuishi Tanzania.
Mimi ni Millard Ayo, Ayo TV. Usisahau kubonyeza subscribe kwenye YouTube ya Millard Ayo na kubonyeza ile kengele pale pembeni ili uzipate zote notification kila habari mpya inapowekwa saa 24. Usisahau pia kuinstall application ya Millard Ayo ambayo inapatikana kwenye Google Play Store kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Instagram, Facebook na Twitter jina hilo hilo moja la Millard Ayo, na kwenye TikTok ni Millard Ayo underscore.